Kusikia sauti ya Mungu katika neno lake. Baba, katika jina la Bwana wetu mpendwa Yesu Kristo, asante kwa uaminifu wako na baraka zako e Bwana. Wewe unasema kwenye neno lako kwamba maneno haya ni roho tena ni uzima. Baba, tunakuomba tunapolihubiri neno lako, ule uzima wa kimungu ukaguse nafsi zetu e Bwana, ukaguse ndoa zetu, watoto wetu, maisha yetu, utumishi wetu e Bwana, na ule uhai ulio katika neno lako e Bwana Mungu mtakatifu ukatufunike. Tunaomba e Bwana, roho ya upole, roho ya utakatifu, roho ya uweza, roho ya nguvu inayoambatana na neno lako ituvike kama vazi e Bwana, katika jina la Yesu Kristo aliye hai na kwa damu ya mwana kondoo. Niko tayari e Bwana kutumiwa na wewe Roho Mtakatifu. Sema na mimi, sema na wenzangu wote walioko hapa na wale watakaokuwa wanatusikiliza kwa njia ya mtandao, katika jina la Yesu. Nanyamazisha sauti yangu e Bwana, lakini sauti yako pekee na ajenda zako Mungu zikadhihirike kupitia neno lako. In Jesus name I pray believing. Amen. Basi maandiko yetu ambayo Mungu ametupa kuyasimamia leo ni marefu kidogo, yanatoka kwenye Wafalme wa Kwanza sura ile ya 17 mstari ule wa 8 mpaka ule wa 24. Wafalme wa Kwanza. Sije mkaniambie nao kitabu hiki hamjawahi kukisoma kabisa. Wafalme wa Kwanza sura ile ya 17 mstari ule wa 8 mpaka wa 24. Ninasoma, tufuatane katika jina la Yesu Kristo. Neno la Bwana likamjia kusema, ondoka uende Sarepta ulio mji wa Sidoni, ukae huko. Tazama, nimemwagiza mwanamke mjane wa huko akulishe. Basi akaondoka akaenda Sarepta. Hata alipofika langoni pa mji, kumbe mwanamke mjane alikuwako akiokota kuni. Akamuita akamwambia, niletee na kuomba maji kidogo chomboni nipate kunywa. Alipokuwa akienda kuleta, akamuita akasema, niletee na kuomba kipande cha mkate mkononi mwako. Naye akasema, kama Bwana Mungu wako aishivyo, sina mkate, ila konzi ya unga katika pipa na mafuta kidogo katika chupa, nami ninaokota kuni mbili ili niingie nijipikie nafsi yangu na mwanangu, tuule tukafe. Eliya akamwambia, usiogope. Maneno muhimu sana. Enenda ukafanye kama ulivyosema, lakini unifanyie kwanza mkate mdogo ukaniletee, kisha ujifanyie nafsi yako na mwanao. Kwa kuwa Bwana Mungu wa Israeli, maneno muhimu sana, asema hivi, lile pipa la unga halitapunguka, wala ile chupa ya mafuta haitaisha, hata siku ile Bwana atakapoleta mvua juu ya nchi. Basi akaenda akafanya kama alivyosema Eliya, na yeye mwenyewe na Eliya na nyumba yake wakala siku nyingi. Lile pipa la unga halikupunguka, wala ile chupa ya mafuta haikuisha, sawasawa na neno la Bwana alilonena kwa kinywa cha Eliya. Mstari wa 17. Ikawa baada ya hayo, mwana wake yule mwanamke bibi wa nyumba ile akaugua ugonjwa wake ukazidi hata akawa hana pumzi tena, maana yake alikufa. Akamwambia Eliya, nina nini nawe, e mtumishi wa Mungu? Je, Umenijia ili dhambi yangu ikumbukwe, ukamuue mwanangu? Akamwambia, nipe mwanao. Akamtoa katika kifua chake, akamchukua juu chumbani mle alimokaa mwenyewe, akamlaza kitandani pake. Akamwomba Bwana akanena, Ee Bwana Mungu wangu, je, umemtenda mabaya mjane huyu ninayekaa kwake hata kumfisha mwanawe? Hata kumfisha mwanawe? Akajinyosha juu ya mtoto mara tatu, akamwomba Bwana akanena, E Bwana Mungu wangu, nakusihi roho ya mtoto huyu imrudie ndani yake tena. Bwana akasikia sauti ya Eliya, na roho ya mtoto ikamrudia, akafufuka. Eliya akamtoa mtoto, akamchukua toka orofani mpaka chini ya nyumba ile, akampa mama yake. Eliya akanena, tazama, mwanao yu hai. Mwanamke akamwambia Eliya, I like it, sasa najua ya kuwa wewe ndiwe mtu wa Mungu, na ya kuwa neno la Bwana kinywani mwako ni kweli. Glory be to God. Nikipata bezi nitashukuru kidogo. Neno la Bwana kinywani mwako ni kweli. Sasa kichwa cha somo letu au cha ujumbe Mungu ambao ametupa kinakuja kwa njia ya swali. Kinauliza hivi, tumaini lako umeliweka wapi? Sasa kama wewe unaandika unasema tumaini langu nimeliweka wapi? Hili ni swali. Wewe ndio unatakiwa ujibu kwamba ni wapi ulikoweka tumaini lako. Tumaini langu nimeliweka wapi? Na vifungu vya maneno tulivyovisoma ndivyo hivyo tunavyovisimamia. Wafalme wa Kwanza sura ya 17 mstari wa 8 mpaka ule wa 24. Ndugu zangu, hili swali ni swali muhimu sana kwa ajili ya kututafakarisha, kwa sababu kuna mahali sahihi kimsingi unapotakiwa kuliweka tumaini lako. Kuna mahali sahihi, lakini inawezekana kabisa tumaini lako hujaliweka mahali sahihi au mahali panapotakiwa wewe uliweke hilo tumaini. Kwa hiyo umeweka kwenye vitu vingine ambako siko mahali sahihi. Sasa kichwa cha somo kinakutaka utafakari, ujihoji na ujiangalie, ujipekue pekue kwamba wewe tumaini lako umeliweka wapi? Tumaini lako umeliweka wapi? Kwa sababu hapa ndipo tunaona problem of the text. Tatizo linaloonekana hapa ni la mama wa Sarepta kutokuweka tumaini lake kwa Mungu, lakini ameweka tumaini lake kwenye vitu au mahali pasipo sahihi. Nitakueleza huko mbele. Kwa sababu tumaini lake aliweka kwenye konzi ya unga ile na chupa ya mafuta, ndipo alipokuwa ameweka. Mahali ambapo sipo sahihi. Hiyo ndiyo tatizo ambalo Mungu analishughulikia kwenye kifungu hiki cha maneno tulichokisoma. Na tatizo hili, ndugu zangu, ndilo tatizo ambalo tunalo Wakristo wengi wa sasa. Tumemwamini Mungu lakini tumeshindwa kumtumaini Mungu. Tunamwamini Mungu lakini tumaini letu tunaweka kwenye vitu, tunaweka kwa watu, tunaweka kwenye mambo, tunashindwa kuweka tumaini letu kwa Mungu aliye hai. Ndio maana unaweza ukaona uko kanisani lakini bado unakwenda kwa waganga wa kienyeji. Uko kanisani lakini bado unaamini na kuabudu vitu na mambo, vyakula na vitu kama hivyo. Na vitu kama hivyo. Ndiyo changamoto tulionayo Wakristo wa sasa, ambayo ilikuwepo wakati huo kwa mwanamke huyu mjane. Lakini Roho Mtakatifu anataka kutushawishi ili tuweke tumaini letu kwa Mungu aliye hai, na sio kwenye pesa, na sio kwenye madaraka, na sio kwenye cheo, na sio kwenye mambo, na sio kwenye vitu, na sio kwa watu. Sasa nikisema hivyo sisemi pesa ni mbaya, sisemi kwamba cheo ni kibaya, sisemi kwamba madaraka ni mabaya, sisemi kwamba watu ni wabaya, hapana. Lakini hivyo vitu hatutakiwi tuweke tumaini letu huko. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana ushawishi wa Roho Mtakatifu leo ni kukutoa wewe kwenye vitu, kukutoa wewe kwenye cheo, kukutoa wewe kwenye pesa na kuhakikisha umeweka tumaini lako kwa Mungu aliye hai. Kwa sababu watu hawatabiriki. Leo wako na wewe, kesho hawako na wewe. Namuulizaga mwanangu Eugene, ananiambia baba, mimi baba nakupenda sana we babangu. Namwambia sawa mwanangu, lakini mpaka lini? Mpaka lini? Inawezekana utanipenda tu miaka miwili, utanipenda miaka mitatu, ukifika mwaka wa 4 unasema mimi Undole sio babangu tena. Sio babangu tena. Kwa hiyo naambia sawa mwanangu, hayo maneno ni sawa, mimi nayapokea, lakini utanipenda kama baba yako na kuniheshimu mpaka lini? Anabaki anacheka tu, anacheka, anambia basi mwanangu, Mungu anajua, Mungu anajua. Kwa sababu gani? Wanadamu hawatabiriki. Yule yule aliyokuwa na kuita baba na kukupa heshima zote, baada ya siku chache anaweza kusema hakuna baba gani wewe, nenda huko. Ndio maana usilewe, sisemi kusifia au kuappreciate ni vibaya, hapana, ila usiweke tumaini katika hivi. Naamini wanangu mnanipenda, mnaniheshimu, sina mashaka katika hili. Lakini pia mnaweza kugeuka wakati wowote. Ukiweka tumaini kwenye fedha, wanangu, fedha Biblia inasema inajifanyia mabawa. Leo ipo, kesho haipo. Kesho haipo. Kesho haipo. Ukiweka tumaini lako kwa watumishi, sisi tunakufa. Na wakati mwingine hata watumishi wanakengeuka. Hata watumishi wanakengeuka. Walikuwa wazuri kabisa, wanampenda Mungu kabisa, lakini wanakengeuka au wanakengeushwa. Tumaini lako, tumaini langu ni kwa Mungu peke yake. Shika hiyo vizuri kabisa. Shika hiyo vizuri kabisa. Ndio maana ukiangalia kwenye kitabu cha Kutoka sura ya 12, hawa wana wa Israeli walimwamini Mungu kwamba amewatoa Misri, amewatoa kwenye utumwa, wamemuamini. Lakini walipofika kwenye bahari ya Shamu walishindwa kumtumaini Mungu waliomuamini kwamba amewatoa Misri. Ndio maana ningeweza kuweka hata ujumbe wangu katika kichwa cha namna nyingine, ningesema trusting the God you believe. Kumtumaini Mungu uliyemwamini. Wengi tunamwamini lakini tunashindwa kumtumaini. Tunashindwa kumtumaini. Hicho kitu ulichokalia hicho ulikiamini kwamba kitakubeba. Ulivyokiamini ukakitumaini, ndio maana ukaweka mwili wako bila maswali maswali ndupwa, kwa sababu ulikiamini alafu ukakitumaini. Sasa hatari iliyopo au tatizo ni kwamba tunamwamini Mungu aliyetuokoa, lakini tunashindwa kumtumaini tunaposhikwa na changamoto, tunapokumbwa na matatizo, tunakwenda kwenye mambo mengine mengine. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana nataka niende taratibu. Ndio maana Isaya 26 mstari wa 4 anasema mtumaini Bwana siku zote. Isaya 26 mstari wa 4, mtumaini Bwana siku zote. Kuna mazuri mtumaini Bwana, kuna mabaya mtumaini Bwana. Una furaha Mtumaini Bwana. Huna furaha, mtumaini Bwana. Mtumaini Bwana siku zote, maana Bwana Yehova ni mwamba wa milele. Mchungaji wako sio mwamba wa milele, mtume wako sio mwamba wa milele, lakini Bwana Yehova ni mwamba wa milele. Mtumaini huyo, wanangu, mtumaini huyo, tumaini huyo. Kwenye Yeremia sura ya 17 mstari wa 7 anasema amebarikiwa mtu yule anayemtegemea Bwana, ambaye Bwana ni tumaini lake. Amebarikiwa mtu yule anayemtegemea Bwana, ambaye Bwana ni tumaini lake. Hakuna baraka nje ya tumaini kwa Mungu aliye hai. Kumwamini peke yake haitoshi, lazima uende hatua nyingine mbele, umtumaini Mungu aliye hai, kwamba katika nyakati za shida yeye atafanya, kwenye nyakati za ugonjwa yeye atakuponya, kwenye nyakati za kupungukiwa yeye atabaki kuwa provider wako. Tumtumaini Mungu aliye hai, kwa sababu katika kufanya hivyo, wanangu, iko baraka, iko baraka. Baraka maana yake ni furaha, baraka maana yake ni amani, ni utulivu, ambavyo haviji kutokana na vitu. Unaweza ukawa na pesa na usiwe na amani, unaweza ukawa na pesa na usiwe na furaha, unaweza ukawa na vitu na bado una mapresha pressure. Baraka inakuja kwa kumtumaini na kumtegemea Mungu aliye hai. Glory be to God. Bwana Yesu asifiwe. Ndiyo maana kwenye Warumi sura ya 15, na kujengea msingi kidogo kabla sijaingia kwenye somo langu halisi. Warumi sura ya 15 mstari wa 12, kama unaandika, Warumi 15 mstari wa 12 mpaka wa 13. Anasema hivi, anasema litakuwako shina la Yese, naye aondokeaye kutawala mataifa, kutawala mataifa, ndiye watakaye mfuata, ndiye watakayemfuata, atakayewatawala, ndiye watakayemtumaini. Mungu wa tumaini atatujaza furaha na amani katika kuamini, mpate kuzidi sana kuwa na tumaini katika nguvu za Roho Mtakatifu. Mpate kuzidi sana kuwa na tumaini katika nguvu za Roho Mtakatifu. Hapa anapozungumzia shina la Yese, anazungumzia Yesu Kristo, ndio shina la Yesu. Yese ni baba yake Daudi na Yesu ni mwana wa Daudi. Kwa hiyo anasema yeye ndiye atakaye watawala mataifa na mataifa watamtumainia. Kwa sababu ya hiyo tumaini atawajaza furaha na amani, ili tupate kuzidi kuwa na tumaini katika nguvu za Roho Mtakatifu. Unapomwamini Yesu, imani lazima ikupeleke katika kutumainia nguvu za Roho Mtakatifu, na sio mafuta, na sio chakula, na sio keki, na sio watu, na sio vitu vingine. Imani ambayo haikuongozi katika kutumainia nguvu za Roho Mtakatifu sio imani sahihi. Na imani isiyokuongoza katika kuweka tumaini katika nguvu za Roho Mtakatifu lazima itakupeleka kuweka tumaini kwenye vitu, kwenye watu au kwenye mambo fulani fulani. Anatuambia hapa shina la Yesu ambaye ni Yesu Kristo, kwa kumwamini na kumtumaini atatupa furaha na amani. Katika hali ya kumwamini ili tuweze kutumainia, sio mafuta, tuweze kutumainia sio chakula, tuweze kutumainia nguvu za Roho Mtakatifu. Sasa nirudi kwenye teksti yangu. Ukiangalia kwenye vifungu vya maandiko ambavyo tumevisoma, kama nilivyosema, tatizo linaloonekana ni la mama mjane kushindwa kuweka tumaini lake kwa Mungu aliye hai au katika nguvu za Roho Mtakatifu. Ameshindwa.
Na badala yake aliweka tumaini katika chakula, katika ile konzi ya unga na chupa ya mafuta. Alifikiri kuwa chakula ndicho kitu kilichobeba ustawi wake, uhai wake, usalama wake, furaha yake na amani yake. Ndivyo alifikiri hivyo. Na hili kama nilivyosema ndilo tatizo la kwetu sisi watu wengi wa kizazi hiki. Tunatumainia vyeo, tunatumainia hali, mambo na vitu, tunaacha kutumainia nguvu za Roho Mtakatifu. Sasa Isaya ule sura ya 31 mstari wa kwanza alikuwa analionya taifa la Yuda. Anawaambia ole wao wateremkao kwenda Misri wapate msaada na kutegemea farasi, watumainiao magari kwa kuwa ni mengi, na wapanda farasi kwa kuwa ni hodari sana, lakini hawamwangalii Mtakatifu wa Israeli, wala hawamtafuti Bwana, wala hawamtafuti Bwana. Nataka nikuonyeshe hali ilivyokuwa by then na sasa. Walikuwa wanakabiliwa na changamoto taifa la Israeli. Badala ya kumtafuta Bwana na kumtumainia Bwana, wakawa wanataka kwenda Misri kutafuta farasi na magari ya vita na kila kitu. Ndio wanaambiwa ole wenu mnaotoka kwenda Misri na kutafuta msaada huko, mkaacha kumtafuta Mungu aliye hai. Mungu aliye hai. Yuda wanaonywa na sisi leo hii tunaonywa. Walipaswa kukumbuka maneno ya Daudi. Daudi anavyosema Zaburi ya 20 mstari wa 7, hawa watataja magari na hawa watataja farasi, lakini sisi tutalitaja jina la Bwana Mungu wetu. Kwa nini? Ndilo jina tulilolitumainia, tulilolitumainia. Kwenye Mithali 21:31 anasema farasi huwekwa tayari kwa siku ya vita, lakini Bwana ndiye aletaye wokovu. Bwana ndiye aletaye wokovu. Unaweza ukawa na farasi, unaweza ukawa na hela, unaweza ukawa na majumba, unaweza ukawa na afya, lakini Bwana ndiye aletaye wokovu. Tumtumaini yeye. Kwa hiyo tunaona kazi kubwa ya Eliya, mtumishi wa Mungu, ilikuwa ni kumtoa mama wa Sarepta katika hali ya kutumaini vitu, kutumaini chakula, na kumsaidia aweze kuweka tumaini kwa Mungu aliye hai. Na hii ndiyo kazi yetu leo hii, kuwasaidia watu wa Mungu waache kuweka tumaini kwenye vitu, waache kuweka tumaini kwenye fedha au kwenye vyeo au kwenye mambo, lakini warejeshe tumaini kwa Mungu aliye hai. Biblia inasema neno la Bwana likamjia Eliya, lilimtaka aondoke aende Sarepta katika mji wa Sidoni, na huko atamkuta mwanamke mjane. Alafu Mungu anamwambia huyo atakulisha, huyo atakutunza. Nikawa natafakari sana maana yake. Huyu mwanamke walizungumza na Mungu wakakubaliana kwamba Bwana, mimi namleta mtumishi wangu na wewe ndio utakayemtunza, wewe ndio utakayemlisha. Inaonekana huyu mama alikuwa na mahusiano mazuri na Mungu kiasi kwamba walielewana. Mungu asingemwambia Eliya, nenda katika mji wa Sarepta, nimemwagiza. Nini maana ya kumwagiza? Maana yake walizungumza, walielewana, walikubaliana. Anasema nimemwagiza mwanamke mjane atakulisha, atakutunza. Kwa hiyo usiwe na mashaka, wewe nenda, sisi tumeshafanya makubaliano. Glory be to God. Glory be to God. Kwa hiyo unaona mahusiano mazuri ya mama wa Sarepta na Mungu aliye hai. Nikawa najiuliza, nilifunga break wakati naandaa ujumbe, nikawa namuuliza Mungu, hali yetu ya sasa, waumini wa leo, Wakristo wa leo, tuna mahusiano mazuri na Mungu kiasi kwamba tunaweza kusikia maagizo ya Mungu, maagizo ya Mungu kwamba nitunzieni hiyo pota hiyo ambayo nimeianzisha, nitunzieni. Tunaweza kusikia namna hii kweli? Kama hatuna mahusiano mazuri na Mungu, hatuwezi kusikia Mungu anachotuambia kwa habari ya kutunza kazi yake, kwa habari ya kutunza watumishi wake. Ndio maana tuna Wakristo wengi mamilioni wasiosikia sauti ya Mungu kwa habari ya kuwajibika nyumbani mwa Bwana. Wanakuja, wanaondoka, wanakuja, wanaondoka, wanakuja. Hawasikii Mungu amewaambia wafanye nini kwa ajili ya kulitunza kusudi la Mungu ndani ya mtumishi fulani, kwa ajili ya kulitunza kusudi la Mungu kwenye kanisa fulani. Hamna watu wanaosikia, lakini mama mjane alisikia na Mungu akajivunia, akasema nenda katika mji wa Sarepta, nimemwagiza mwanamke mjane, nimezungumza naye mwanamke mjane, tumekubaliana na mwanamke mjane ya kwamba atakutunza. Yuko wapi mwana Potters ambaye Mungu anaweza kujivunia akasema Undole, yuko mdada mahali fulani, yuko kijana mahali fulani, yuko mama fulani, nimemwagiza atakuletea spika za kuhubiria madhabahuni, nimemwagiza atakuletea kinanda ili watu wangu wasifu vizuri, nimemwagiza atakayefanya hili na lile na lile. Yuko wapi? Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa Eliya alipofika kwa mama mjane, kuna mambo kadhaa ya kujifunza alipofika pale. Hapo ndio naingia, I'm going deeper. Kuna mambo ya kujifunza. Jambo la kwanza, maombi ya Eliya kwa mama mjane. Hilo ni jambo la kwanza. Maombi ya Eliya kwa mama mjane. Anamwambia naomba maji, naomba maji. Yule mama alipotii na kuondoka kwenda kuchukua maji, akaongeza ombi lingine, akamwambia naomba pia mkate, naomba mkate nile. Jibu la mama sasa, jibu la mama mjane akamwambia, kama Bwana Mungu wako aishivyo. Kama Bwana Mungu wako aishivyo. Hii statement inaonyesha kwamba mama mjane alikuwa na mahusiano mazuri na Mungu, na kama nilivyokuambia walikubaliana kwamba mtumishi wake anakuja. Kwa hiyo mtumishi alipokuja akatoa oda, mama mjane anamwambia nilishazungumza na Mungu wako, kwa hiyo kama Mungu wako aishivyo. Ili neno linaonyesha kulisha kuwa na mazungumzo na Mungu kabla Eliya hajafika. Anamwambia kama Mungu wako, kama Bwana Mungu wako aishivyo, sina mkate ila konzi ya unga na mafuta kidogo tu. Maana yake nini? Nisikilize kwa makini. Maana yake mama mjane anasema natambua maagizo ya Mungu wako kwamba nikutunze, ila sina mkate. Natambua maagizo ya Mungu wako aliyoniagiza nikutunze, lakini mimi mkate sina. Kwa nini hakumweleza Mungu aliyemwagiza? Anakuja kumweleza mtumishi. Kwa nini? Kwa nini hakumwambia Mungu kwamba umeniambia mimi nimtunze huyu jamaa, mimi sina mkate? Kwa nini walikubaliana akakubali? Kwa nini walikubaliana akakubali? Kwa nini? Kwa nini asingemweleza Mungu aliyempa maelekezo? Maana yake hapa hakuwa anamtumaini Mungu aliyemwamini. Walikubaliana akamwamini, lakini kwenye kumtumaini kwamba Mungu atafanya, mama alitetereka. Maana yake anamwambia nilicho nacho hakitoshi, ni kwa ajili yangu na mtoto wangu. Wewe huna share, wewe huna share kama mtumishi. Na sisi hilo ndilo tumaini letu. Mama anamwambia Eliya, hilo ndio tumaini letu. Chupa ya mafuta na konzi hiyo ya unga ndiyo tumaini letu. Likiisha hilo tunakula tunakufa, likiisha hilo tunakufa, hatuna, tunakufa, hatuna. Hilo ndio tumaini letu. Maana yake tumaini haliko kwa Mungu tena, tumaini liko kwenye konzi ya mkate na mafuta. Kwa hiyo namwambia Elisha, hii tumaini hili halikutoshi na wewe hapa, hii ni mimi na watoto wangu. Japo nilikubaliana na Mungu nikamwaminisha hivyo, lakini hii haitoshi. Kwa hiyo Tumaini la mama mjane halikuwa kwa Mungu, bali lilikuwa katika konzi ya unga na chupa ya mafuta. Atakufa kama unga na chupa ya mafuta vikiisha, na hiyo anaogopa Eliya akiongezeka pale watakufa mapema. Maana yake huyu mama anachotuambia ni nini? Kuishi kwake na uhai wake hakumtegemei Mungu isipokuwa ile unga, ile konzi ya unga na chupa ya mafuta. Kwa sababu hiyo alikuwa hawezi kulitunza kusudi la Mungu ndani ya Eliya, alikuwa hawezi. Kama vile ambavyo leo hii tunashindwa kusapoti kazi ya Mungu, tunashindwa kusapoti kazi ya Mungu kwa sababu tunaona tulivyo navyo havitutoshi. Tunaona kama tukitoa tulivyo navyo basi tutakufa, tumepoteza matumaini. Huwezi kufa kwa kununua spika ya kanisa, huwezi kufa kwa kununua kinanda cha kanisa. Lakini huyu mama alishindwa kuelewa kama Biblia inavyosema kwamba mtu hataishi kwa mkate tu, lakini kwa kila neno litokalo kinywani mwake, kinywani mwa Mungu aliye hai. Na nitakuonyesha huko mbele, anatuthibitishia. Lakini jambo la pili tunalojifunza, jambo la pili ni hofu iliyomzuia mama mjane kutekeleza maagizo ya Mungu. Andika hiyo. Hofu iliyomzuia mama mjane kutekeleza maagizo ya Mungu aliye hai. Watu wengi wa Mungu leo hii wanashindwa kufanya mambo ya kimungu, wanashindwa kufanya mambo ambayo tumeagizwa na Mungu aliye hai kwa sababu ya hofu, kwa sababu ya hofu kwamba nitapoteza, nitapungukiwa, nitafilisika, nitakuwa hofu ya kishetani. Sasa Eliya anamwambia ule mstari wa 13, usiogope, usiogope kutekeleza makubaliano yako na Mungu, usiogope. Mimi sijui wewe umekubaliana nini na Mungu. Kuna mwanangu mmoja yuko mkoa fulani, alimwambia Mungu, ameoa yeye na mtoto mmoja, alimwambia Mungu, akamwambia Mungu, nikipata kazi mshahara wangu wa kwanza wote nitautoa nyumbani mwako kwa ajili ya utukufu wako. Mungu hakuchelewa. Mungu hakuchelewa. Mungu hakuchelewa. Akamtoa kwenye hiyo kazi aliyokuwa anafanya, akampa kazi nyingine nzuri. Alipoingia kwenye ile kazi nzuri, amepata mshahara, mke wake akawa kikwazo namba moja. Anamwambia, yani huu mshahara mzima upeleke huko, tutakuwaje hapa, tutafanyaje, tutakulaje? Ikabidi anipigie, akaniambia, anko, mimi niliweka nadhiri yangu kwa Bwana kwamba akinipa kazi hii nzuri nitatoa mshahara wangu wote, lakini napata kikwazo, mke wangu anasema hapana, nitoe nusu. Nikamwambia, katu usifanye hayo makosa. Commitment yako na Bwana, mke wako hahusiki. Mke wako hahusiki. Hayo ni maagizo, yani ni mazungumzo yako na Bwana. Yakamilishe, yakamilishe. Na Mungu unayemtumaini atajua mtavuka namna gani. Akaniambia, anko, nimekuelewa. Akaenda akafanya hivi. Na mwezi ulipita, walikula, walikunywa, waliishi, kile kitu kilienda vizuri. Lakini alipata changamoto kwamba asiweke tumaini lake kwa Mungu aliye hai, aanze kuweka tumaini kwenye mshahara. Utafikiri siku zote huo mshahara alikuwa nao, wakati mshahara umeanza tu mwezi huu. Hujui huko nyuma ulikuwa unaishije? Kwani siku zote ulikuwa unaishi na huo mshahara? Kwa hiyo alimpa Mungu nafasi ya kwanza, alimtumaini. Lakini huyu mama aliogopa. Anaambia, hii konzi ya mafuta na unga tunakula, tunaenda kufa. Kwa hiyo Eliya, haiwezekani wewe kuingia hata kama Mungu alituagiza. Eliya anamwambia usiogope, nenda ukafanye kama ulivyonena. Eliya alijua kuwa mama ameagizwa na Mungu amlishe. Mama ameagizwa na Mungu atunze kusudi la Mungu ndani ya Eliya. Unapomtunza mtumishi wa Mungu, unalitunza kusudi la Mungu ndani ya mtumishi wa Mungu. Glory be to God. Lakini huyu mama anashindwa kutekeleza Kwa kuwa adui amempa woga, adui amempa hofu kuwa alichonacho hakimtoshi. Kwa hiyo hata kama angepuuza agizo la Mungu la kumtunza Eliya, bado angeishiwa tu na angekufa na mwanaye. Lakini hakuelewa hiyo siri. Woga ulimtoa katika kuweka tumaini lake kwenye neno la Mungu, kwenye maagizo ya Mungu. Woga ulimfanya asiweke tumaini lake kwa Mungu kiasi kwamba hakuweza kutekeleza maagizo ya Mungu aliye hai. Ndugu zangu, watu leo hii hawataki kumtolea Mungu, kumtumikia Mungu kwa mali zao, kwa vipawa vyao, wakifikiri kwamba watafilisika. Ngoja nikwambie, kuna watu wamefilisika sio kwa sababu walikuwa wanamtolea Mungu. Wapo waliofilisika kwa sababu ya umalaya tu, wanahongahonga na wamefilisika. Wapo waliofilisika kwa sababu tu ya ulevi, kwa sababu ya ulevi. Wako waliofilisika kwa sababu ya mambo mbalimbali. Umeona? Lakini inapokuja kanisani, shetani anamhubiria mtu kwamba utafilisika. Mimi sijawahi kumuona mtu aliyefilisika kwa kumtolea Mungu aliye hai. Sijawahi kumuona mtu aliyefilisika kwa kumheshimu Mungu aliye hai kwa mali zake. Hao waliofilisika kwa umalaya na wao walileta kanisani. Hao waliofilisika kwa ulevi na wao walileta kanisani. Kwa hiyo usitoe sikio lako kwa adui inapokuja kwenye maagizo ya Mungu kwa habari ya kazi yake na watumishi wake. Unapaswa kuwa makini. Unapaswa kuruhusu sauti ya Mungu peke yake. Eliya anamwambia usiogope, usiogope. Yuko wapi mtu wa Mungu leo hii anayenisikia mahali popote, anapotaka kufanya jambo la kimungu, jambo la kumtukuza Mungu, lakini anapelekewa roho ya hofu, anapelekewa roho ya woga? Sikia sauti ya Bwana mchana huu wa leo. Biblia inasema usiogope, nenda kafanye kama mlivyokubaliana na Mungu aliye hai. Hayo sio makubaliano na wewe na mtumishi wa Mungu, hapana. Hayo ni makubaliano ya wewe na Mungu aliye hai. Oh, mtumaini Mungu aliye hai, ukafanye kama ambavyo mmekubaliana na Mungu aliye hai. Mme wako hana nafasi kwenye makubaliano yako na Mungu. Mtoto wako hana nafasi kwenye makubaliano yako na Mungu. Mchungaji wako hana nafasi kwenye makubaliano yako na Mungu. Makubaliano yako na Mungu ni ya kwako na Mungu. Usiruhusu roho ya hofu, usiruhusu roho ya woga ikufanye usifanye masuala ya kimungu kumuonyesha Mungu kwamba unamtumaini yeye. Haleluya kwa mwana kondoo. Glory be to God. Glory be to God. Woga ulimtoa katika kuweka tumaini lake kwenye neno la Mungu. Woga ulimfanya asiweke tumaini lake kwa Mungu aliye hai, kiasi kwamba hakuweza kutekeleza maagizo ya Mungu aliye hai. Hakuona msaada kwenye neno la Mungu, hakuona msaada kwenye neno la Mungu. Aliona msaada kwenye konzi yake ya unga na kwenye chupa ya mafuta. Alilichukulia neno la Bwana kama kitu cha kawaida tu. Nikawa naangalia kwenye ile Hesabu sura ya 11 mstari wa 6, wana wa Israeli walikuwa wamepewa mana, chakula mana. Wakasema kwamba sisi tumechoka hii mana, hakuna kitu kingine cha kutumainia isipokuwa hii mana tu. Walichoka mana. Mana maana yake nini? Ni neno la Mungu. Leo hii watu wamelichoka neno la Mungu. Leo hii wanataka neno la Undole, wanataka neno la nabii kuliko neno la Mungu aliye hai. Wamelichoka. Nakwambia, ukitaka neno la nabii au la mtu, utamtumainia nabii kuliko Mungu aliye hai. Lakini Eliya alitoa neno la Bwana, neno la Bwana, sio la kwake, sio la kwake. Leo hii tunatafuta kutumainia vitu, kutumainia watu, tunadharau neno la Bwana. Hatuoni tumaini katika neno la Mungu. Eliya anamwambia usiogope, woga wako ndio umaskini wako. Shughulika na woga unaofanya ushindwe kutekeleza kile Mungu anachokwambia kupitia neno lake. Mungu kasema toa fungu la 10, hakuna mjadala. Woga ndio unakupeleka nje ya mapenzi ya Mungu, kwamba sasa hii nitapungukiwa, nitafanyaje, sijalipa hiki na hiki.
Unamwamini Mungu lakini unashindwa kumtumaini Mungu aliye hai. Jambo la tatu tunalojifunza nafasi ya Mungu kwa mama mjane. Nafasi ya Mungu kwa mama mjane. Mstari ule wa 13. Eliya anamwambia nenda, nenda kafanye kama ulivyosema, ila unifanyie mimi kwanza. Nataka lile neno kwanza. Ila unifanyie huo mkate huo mimi kwanza, alafu ndio uende ukatengeneze wa kwako na mtoto wako ndio mle. Mimi kwanza. Nisikilize kwa makini. Eliya alikuwa anamwakilisha Mungu aliye hai. Na Mungu siku zote anatakiwa kupewa nafasi ya kwanza. Nafasi ya kwanza. Kwa hiyo Eliya anaposema mimi kwanza, nitengenezee mimi kwanza, of course hamaanishi yeye kama yeye, lakini anataka kumuonyesha mama mjane, Mungu aliyenituma mpe heshima ya kwanza. Sio kwamba Eliya alikuwa mbinafsi anataka yeye ndio ahudumie, hapana. Alikuwa anataka kumuonyesha Mungu ninayemleta kwako mpe heshima ya kwanza kuliko kitu kingine chochote, kwa sababu Biblia inasema utafuteni kwanza ufalme wa Mungu kabla mjatafuta vitu vingine. Kwanza ufalme wa Mungu na haki yake. Lakini Biblia inasema mzaliwa wa kwanza sio wa kwako, ni wa Bwana. Glory be to God. Lakini Biblia inasema Habili alileta wazaliwa wa kwanza wa wanyama wake kwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kwanza, kwanza, kwanza inaonyesha ni heshima kwa Mungu aliye hai. Kwa hiyo Eliya aliposema nifanyie mimi kwanza, alikuwa anamtafutia Mungu nafasi kwenye moyo wa mama mjane. Wewe moyo wako unatoa nafasi ya kwanza kwenye vitu gani? Inawezekana unatoa nafasi ya kwanza kwa marafiki kuliko kwa Mungu aliye hai. Ukishauriwa na marafiki unafanya hata kama kitu ni kiovu, lakini ukishauriwa na Mungu aliye hai hata mshipa haukushtuki. Ukiambiwa na mtume wako haraka haraka, lakini neno la Mungu hulifuati. Nani anayeshika nafasi ya kwanza kwenye maisha yako? Nani? Nataka nikwambie namna hii, mchungaji wako hata ungempenda namna gani, hana nafasi ya kwanza kwenye maisha yako. Baba yako, mke wako, mume wako, hata ungempenda namna gani, hana nafasi ya kwanza kwenye maisha yako. Wakati mumeo akisema huendi kanisani, mwambie baba, nakushukuru na kuheshimu, lakini nafasi ya kwanza kwenye maisha yangu siwezi kumpa mume. Wewe unaweza ukafa wakati wowote, wewe unaweza ukafanywa chochote wakati wowote. Oh, nafasi ya kwanza kwenye moyo wangu ni ya Mungu aliye hai. Glory be to God. Watoto wangu, ndio maana watu wafanye mambo mengine yoyote, nafasi ya kwanza kwenye maisha yetu ni ya Mungu aliye hai. Nafasi ya kwanza usiupe usingizi, hapana. Nafasi ya kwanza usipeleke kwenye kitu kingine. Siku inapoanza, nafasi ya kwanza ni ya Mungu aliye hai. Unaanza siku kwa kumpa Mungu nafasi ya kwanza. Usianze siku kwa kuangalia message, nani amekutumia message kwenye simu. Anza siku kwa kumwambia Bwana, kabla sijashika simu yangu, oh, nakupa nafasi ya kwanza. Glory be to God. Eliya anamtafutia Mungu nafasi ya kwanza ndani ya mama mjane. Na ndiyo kazi nilionayo leo. Mungu tumempa nafasi ya pili, tumempa ya tatu, ya nne. Kazi yangu katika Roho Mtakatifu mchana huu wa leo ni kumtafutia Mungu nafasi ya kwanza kwenye maisha yako. Inawezekana nafasi ya kwanza umepeleka kwenye uchumi, nafasi ya kwanza umepeleka kwenye siasa, nafasi ya kwanza umempa mganga wa kienyeji, nafasi ya kwanza umepeleka kwenye usingizi, nafasi ya kwanza umepeleka kwenye mambo mengine. Nataka nikwambie namna hii, nafasi ya kwanza ni ya Mungu aliye hai. Eliya anamwambia nitengenezee mimi kwanza. Maana yake mtambue Mungu wangu kama mtu wa kwanza kwenye maisha yako. Mpe Mungu wangu nafasi ya kwanza kwenye maisha yako. Oh, na wewe utashuhudia ukuu wake. Haleluya kwa mwana kondoo. Haleluya kwa mwana kondoo. Kwenye ile Mathayo 10:40 anasema ukimpokea mtumishi wa Mungu ujue umempokea Mungu wake, umempokea Mungu wake. Kwa hiyo Eliya alipokuwa anasema nipe mimi kwanza, maana yake alikuwa anasema ukinipa mimi kwanza, maana yake umempa yule aliyenituma, maana yake umemheshimu yule aliyenituma.
Uliofanya makubaliano naye kwamba utanitunza, mpe huyo kwanza nafasi ya kwanza. Haleluya kwa mwana kondoo. Glory be to God. Ndio maana nataka nikwambie hivi, usifanye haraka kupokea pokea kila mtu anayejiita mtumishi. Hapana. Kwa sababu unapompokea mtumishi, unampokea na Mungu wake. Unampokea na Mungu wake. Kama hana Mungu wa kweli, ukimpokea yeye, umempokea na Mungu wake. Kwa hiyo usifanye haraka haraka. Watu tunaoitwa watumishi huku duniani sasa hivi tuko wengi. Wengine ni watumishi wa giza, watumishi wa shetani, watumishi wa mapepo, lakini wanajiita watumishi wa Mungu. Biblia iko wazi, anasema kama shetani anaweza kujigeuza kuwa malaika wa nuru, je, si zaidi sana watumishi wake kujifanya kuwa watumishi wa haki? Watumishi wa haki wapo huku duniani wanajiita watumishi wa Mungu, lakini wamejifanya kuwa watumishi wa haki, lakini si watumishi halali. Ukimpokea huyo, huwezi kumkataa Mungu wake. Mimi nakwambia, huwezi kumkataa Mungu wake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana kila siku huwa nawakatalia hapa. Mtu tu asikwambie usemeseme Mungu wa Baba Undole, Mungu wa Baba Undole. Yupi? Yupi? Tunataka tumjue Mungu kwa jina lake. Glory be to God. Kwa sababu Mungu tunayemwabudu jina lake sio Mungu wa Baba Undole au Mungu wa mtumishi fulani. Jina lake ni Yahweh. Jina lake Jehova Shalom. Jina lake Jehova Nisi. Jina lake Baba wa milele, mfalme wa ajabu, Mungu mwenye nguvu. Huyo ndio hatuna mashaka naye kwa sababu tunalifahamu jina lake. Jina lake ni Yesu Kristo wa Nazareth. Glory be to God. Huyo ndio Mungu tunayemwabudu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. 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 Eliya anataka huyu mama ampe Mungu nafasi ya kwanza, aondoe tumaini lake kwenye chupa ya mafuta, aondoe tumaini lake kwenye konzi ya unga, aweke tumaini lake kwa Mungu aliye hai. Ndio maana mstari wa 14 anamwambia, kwa kuwa Bwana Mungu wa Israeli asema hivi, lile pipa la unga halitapunguka, wala ile chupa ya mafuta haitaisha, hata siku ile Bwana atakapoleta mvua juu ya nchi. Sikia neno la Eliya, anamwambia kwa kuwa Bwana Mungu, anamwambia usiogope, nenda katengeneze, nifanyie mimi kwanza. Maana yake mpe Mungu nafasi ya kwanza. Alafu Bwana Mungu wa Israeli asema hivi, hilo pipa halitapunguka, wala hiyo chupa mafuta yake hayataisha. Eliya anamuondoa mama, anamuondoa mama matumaini yake katika chupa ya mafuta na katika konzi ya unga, ila anaweka kwa Mungu aliye hai, kwamba Mungu ndiye anayeweza kufanya hiyo chupa ya mafuta isiishe. Mungu ndiye anayeweza kufanya hiyo konzi ya unga isiishe. Kwa nini utumainie unga unaoisha, usimtumainie Mungu anayeweza kufanya unga usiishe? Kwa nini utumainie mafuta yanayoweza kuisha, usimtumainie Mungu anayeweza kufanya mafuta yasiishe? Wewe una akili sawa sawa? Usiweke tumaini lako katika kazi, usiweke tumaini lako katika cheo, usiweke tumaini lako katika chakula, usiweke tumaini lako katika fedha au watu, ila weka tumaini lako kwa Mungu anayeweza kutunza watu dhidi ya mauti. Mungu anayeweza kutunza hiyo kazi yako. Mungu anayeweza kutunza hiyo biashara yako. Mungu anayeweza kutunza iko cheo chako. Mungu anayeweza kutunza fedha na kuizidisha. Na kuizidisha. Tunaona kipindi hiki cha uchaguzi watu jinsi ambavyo wanatumainia waganga wa kienyeji. Wengine mpaka wanafika mahali wanaua, wanamwaga damu kwa ajili ya vyeo, kwa ajili ya vyeo. Nataka nikwambie namna hii, wameweka tumaini mahali pasipo. Watapata iko cheo cha kisiasa, lakini wameshaua watu, wamemwaga damu za watu. Watakaa kwenye hizo nafasi za kisiasa, lakini ndani yao ukiwaangalia hivi unaweza ukadhani Furaha, lakini nakwambia hawana furaha hata kidogo, kwa sababu ndani yao damu ya watu itakuwa inawalilia kwamba umekaa hapo kwenye iko cheo cha kisiasa, lakini kuna watu uliwaua, kuna watu uliwaondoa bila hatia. Umekaa kwenye hiyo ofisi, lakini kuna mtu ulimuua. Kwa hiyo atakuwa ana cheo lakini hana furaha ya moyo, hana furaha ya moyo. Watoto wangu, tumaini letu tusiweke kwenye vyeo, manake tukiweka huko tunaweza tukawaua wengine tukifikiri kwamba ndio tunajipatia furaha. Hapana, hapana, hapana. Tutawatoa kafara hata ndugu zetu tukifikiri kwamba kwa kufanya hivyo ndio tunajipatia utajiri. Sawa, ni utajiri, lakini usiokuletea amani na furaha. Sikia neno la Bwana mchana huu wa leo. Uwe mwanasiasa mahali popote pale, pata cheo kwa njia halali. Usipate cheo kwa kumwaga damu za watu, usipate cheo kwa kuwafitini wengine. Utakosa furaha na amani ya kweli. Tukiwaangalia hivi nje tunaona kama tunawatamani kama vile wamefanikiwa sana, lakini ungeingia kwenye mioyo yao wanajuta, wanajuta, kwa sababu damu ya mwanadamu haiwezi kukuacha salama, hata iwe ya mtu mmoja haiwezi kukuacha salama. Umezungukwa na mapesa hapo, unasema mimi nina pesa kweli, lakini sauti ndogo kule ndani nakwambia, lakini uliua mtu. Kila mtu akija na kusujudia kwa sababu wewe ni mwanasiasa na kusujudia, wanakusujudia namna hii, lakini kule ndani sauti ndogo inakwambia, ila uliua watu, ila uliua mtu. Hata kama mbunge uliua mtu, hata kama diwani, lakini uliua mtu. Sauti ndogo kule ndani itakunyima raha. Bwana Yesu asifiwe. Tumaini letu tuliweke kwa Mungu aliye hai. Mungu akikuvika mbili, hakuna kukuvalisha moja, hayupo. Hayupo. Mungu akitaka kukupa haiandiki barua, anakupa mchana peupe namna hii. Na Mungu akitaka kukupa wala hakuwekei pazia, fungua tu hivi. Huna haja ya kuua mtu, huna haja ya kusema mtu vibaya, huna haja ya kumchafua mtu, haweki pazia, anakupa tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na pointi mbili za mwisho, naomba mnivumilie kidogo nimalize. Ya tatu, jambo la tatu tunalojifunza ni kifo cha mtoto. Kifo cha mtoto. Ukianzia mstari ule wa 17 kushuka kule mpaka wa 23, unaona mtoto wa mama mjane alifariki. Alifariki. Na niseme kitu hapa. Mama mjane alikuwa anaogopa kumtunza Elia kwa sababu anasema hivi, hii konzi ya mkate hii na haya mafuta yataisha alafu takufa. Kwa hiyo wewe bwana hapana. Lakini mauti imeingia wakiwa wana konzi ya unga ambayo haikauki, wana chupa ya mafuta ambayo haikauki. Umeona? Lakini bado mtoto alikufa kwenye mazingira ambayo wana kila kitu. Sijui kama unaelewa. Yaani alikuwa amemkatalia Mungu kumtunza mtumishi wake kwa sababu anasema huyu mtumishi wako atanimalizia mimi, alafu nitakufa haraka na mtoto wangu. Kwa hiyo mimi siwezi kutoa Mungu, hapana, siwezi. Hii pesa nilionayo ni ndogo sana, siwezi kununua spika kanisani, siwezi, nitakufa na mtoto wangu. Lakini Mungu akawafanyia muujiza, wakawa na unga mwingi, wakawa na mafuta mengi, lakini bado mtoto alikufa. Mungu anataka kuwaonyesha kwamba uzima wenu haukuwa kwenye mafuta wala haukuwa kwenye unga. Bado mna unga, lakini mauti imeweza kupenya. Nataka nikwambie namna hii, mauti haijali kwamba wewe una fedha au una cheo, haijali kwamba umesoma au sijui umefanya nini. Mauti ikiingia inaingia. Ndiyo maana tumaini letu peke yake ambalo haliwezi kutikisika ni kwa Mungu aliye hai. Glory be to God. Wanaweza watu wakatamani kukuloga lakini wakashindwa, wakatamani kukufitini lakini wakashindwa, wakakutumia majini na mapepo lakini Mungu anayatoa. Kwa nini? Kwa sababu umemtumaini Mungu aliye hai. Haleluya kwa mwana kondoo. Glory be to God. Mtoto Mama mjane alifikiri akiwa na chakula hawezi kufa. Alifikiri kifo ni pale tu unapokosa mkate. Ni kama ukiwa na mkate huwezi kufa. Ni kama vile ukiwa na hela huwezi kufa. Ni kama vile ukiwa na cheo cha kisiasa huwezi kufa. Ndio maana unaua wengine ili upate iko cheo, kwa sababu unafikiri ni kama ukiwa na cheo cha kisiasa huwezi kufa. Unaweza ukapata leo iko cheo cha kisiasa na kesho ukafa. Kwa nini? Kwa sababu umeweka tumaini lako mahali pasipo. Mtoto huyu alipoteza uhai wakati wana kila kitu. Mungu alitaka kuwaonyesha kuwa mtu hataishi kwa mkate tu, glory be to God, bali kwa kila neno litokalo kinywani mwa Mungu aliye hai. Jamani, mifano tunayo mingi, mifano tunayo mingi. Yule ndugu yetu mpendwa wetu aliochaguliwa kuwa kwenye kanda ya Afrika alikuwa ndio awe mkurugenzi wa shirika la afya kanda ya Afrika. Amechaguliwa tayari, watu wameshasema ndio, lakini mwenye mtu wake akasema hapana, hii nafasi hapana, na kuita nyumbani, rudi nyumbani, rudi nyumbani. Ndio maana nawaambia tena watoto wangu, tusitumainie vitu japo vitu ni vizuri, tusitumainie vyeo japo vyeo ni vizuri, tusitumainie fedha japo fedha ni nzuri, tusiwadhulumu watu uhai wao kwa ajili ya vyeo vya kisiasa, kwa sababu sisi hatuna ahadi na Mungu aliye hai, hatuna ahadi na Mungu aliye hai. Mama huyu wa Sarepta anajifunza kwa njia ngumu sana. Mungu anamfundisha kwamba mimi Mungu ndio tumaini lako. Unaweza ukapoteza mtoto ukiwa nacho au ukiwa hauna, lakini ukiwa na mimi, mambo yote mazuri. Glory be to God. Lakini jambo la tano tunalojifunza ni maombi yanayorejesha kitu kilichopotea. Maombi yanayorejesha kitu kilichopotea. Tunaona pale, tunaona mstari wa 21 na ule wa 23 jinsi ambavyo Eliya anaomba. Eliya anaomba. Ninachotaka kusema ni nini? Eliya anamuomba Mungu ili uhai wa mtoto umrejee. Na Mungu alisikia maombi ya Eliya. Ulicho nacho nataka nikueleze kinaweza kupotea. Kazi ulionayo inaweza kupotea. Watoto ulionao wanaweza kupotea. Mume uliye naye anaweza kupotea, anaweza kutoweka. Vitu ulivyo navyo vinaweza vyote vikaharibika. Afya ulionayo unayoringa nayo mpaka unakwenda kuzini kwa sababu ya afya, mpaka unakwenda kulewa pombe kwa sababu tu ya afya. Ungekuwa mgonjwa wewe ungeenda kulewa pombe wewe, ungekuwa mgonjwa ungeenda kuzini wewe. Lakini hivyo vyote ulivyo navyo vinaweza kutoweka ndani ya dakika moja, ndani ya dakika moja. Usiweke tumaini huko. Vyovyote ulivyo navyo au nilivyo navyo vinaweza kutoweka, vinaweza kupotea, lakini Mungu aliye hai tunapomtumaini ni Mungu anayeweza kurejesha vilivyopotea. Glory be to God. Mungu ni Mungu anayeweza kumrejesha mume wako mahali kokote alikokwenda. Ni Mungu anayeweza kumrejesha mke wako hata kama angekuwa na kiburi namna gani. Oh, ni Mungu anayeweza kurejesha watoto wako. Ni Mungu anayeweza kurejesha biashara yako. Ni Mungu anayeweza kurejesha cheo chako. Ni Mungu anayeweza kurejesha afya yako. Anasema kule kwenye Joeli kwamba yale yaliyoliwa na tunutu, yaliyoliwa na madumadu, yaliyoliwa na palale, oh, Bwana anaweza kuyarejesha. Haleluya kwa mwana kondoo. Inawezekana umeugua kwa muda mrefu, umepoteza afya yako, umepoteza nguvu zako, umepoteza kazi yako, umepoteza marafiki kwa sababu umeokoka. Oh, kwenye ufalme wa Mungu, Mungu anakurejeshea wakina dada uliopoteza, anakurejeshea wakina kaka uliopoteza, anakurejeshea wazazi uliopoteza, anakupa wazazi wengine wapya, anakupa tumaini jingine jipya, anakupa muonekano mwingine mpya. Kwa nini? Kwa sababu umeamua kumtumaini Mungu aliye hai. Watoto wangu, tusimuache Mungu aliye hai. Tuache vitu vingine vyote, lakini tusimuache Mungu aliye hai, kwa sababu yeye ni tumaini letu. Haleluya kwa mwana kondoo. Glory be to God. Glory be to God. Roho ya mtoto haikurudi hivi hivi, ilirudi kwa Eliya kulitumainia tumaini kwa Mungu aliye hai na kuomba. Ndio maana nasisitiza tena, Boni mwanangu, Furahisha leo ulipowahi kwenye ibada na maombi, ingia ndani mwa Bwana. Unajua saa ya maombi, lisaa moja likukute ndani ya maombi, unamwambia Bwana, mimi ni mwanaume mwenye uchungu, mimi ni mtoto wa kiume mwenye uchungu, najua pasipo wewe siwezi, ulimwengu unanivuta kulia na kushoto, ninaomba unisaidie, ninaomba uniwezeshe. Yale uliyoyapoteza, believe me, yatarejea, yatarejea. Kwa sababu gani? Kwa sababu tumemtumaini Mungu wa urejesho. Glory be to God. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wito wangu ni kwamba tuweke tumaini kwa Mungu aliye hai. Yeye anaweza kurejesha furaha uliyoipoteza. Anaweza kuweka kicheko mahali ambako kumeingia huzuni. Yeye anaweza kuleta amani ambayo umeipoteza. Anaweza kuleta afya ambayo umeipoteza. Jambo la mwisho wanangu, ninapomalizia, jambo la sita tunalojifunza ni imani ya mama mjane na tumaini lake kwa Mungu aliye hai. Imani ya mama mjane na tumaini lake kwa Mungu aliye hai. Ule mstari wa 24, baada ya mtoto kurejeshewa uhai, yule mama akamwambia Eliya, very strong statement, anamwambia sasa najua ya kuwa wewe ndiwe mtu wa Mungu na ya kuwa neno la Bwana kinywani mwako ni kweli. Sio unabii wako, sio ufunuo wako, sio maneno yako, neno la nani? La Bwana kinywani mwako. Kwenye kinywa cha mtumishi wa Mungu yoyote wa kweli tunapaswa kuliona neno la Bwana, lakini sio neno lake, sio ndoto zake, sio ufunuo wake. Tunahitaji kuona neno la Bwana kwenye kinywa cha mtumishi wa Mungu aliye wa kweli. Mtumishi wa Mungu huyu mama wa Sarepta anasema, Eliya, nimeamini, hujanijia kwa unabii, hujanijia kwa ndoto, hujanijia, lakini neno la Bwana kinywani mwako nimethibitisha ni kweli. Na kwa sababu hiyo tumaini langu naliondoa kwenye mafuta, naliweka kwa Mungu aliye hai. Naliondoa kwenye unga, naliweka kwa Mungu aliye hai. Ninamtumaini Mungu, Mungu ambaye umemdhihirisha kwangu. Glory be to God. Neno la Bwana kinywani mwa mtumishi linaweza lisiwe kweli. Neno la Bwana kwenye kinywa cha mtumishi linaweza lisiwe kweli. Lakini huyu mama anasemaje? Nimejua kwamba wewe ni mtu wa Mungu na neno la Bwana kinywani mwako ni kweli. Kwa maana neno la Bwana kinywani mwa mtumishi linaweza lisiwe kweli. Unasema mchungaji, hii inakuwaje? Neno la Bwana kinywani kwa mtumishi linaweza likabeba sauti ya Mungu, hilo linakuwa kweli. Lakini neno la Bwana kinywani kwa mtumishi linaweza likabeba sauti ya mtumishi mwenyewe. Linaweza likabeba ajenda za mtumishi, lakini sio za Mungu. Linaweza likabeba ajenda za dhehebu, lakini sio sauti ya Mungu aliye hai. Ndio maana Shetani alipomwambia Yesu, jitupe chini kwa sababu imeandikwa, atakuagizia malaika zake. Alisema neno la Mungu, lakini lenye ajenda ya shetani, sio ya Mungu. Alisema neno la Mungu, lakini lililokuwa na sauti ya shetani na sio sauti ya Mungu. Wewe mtumishi anayekuhubiria, unapolisikiliza neno, unasikia sauti ya nani? Unaisikia sauti ya Mungu? Unaisikia sauti ya mhubiri mwenyewe au sauti ya shetani? Ukiikosa sauti ya Mungu, utamtumaini mtumishi anayekuhubiria, utaweka tumaini kwenye vitu. Lakini ukiisikia sauti ya Mungu kwenye neno analolihubiri mtumishi wa Mungu, utamwambia Bwana, ondoka kwangu, mimi mwenye dhambi, nimeliweka tumaini langu kwako, e Bwana, nimeacha vinyago vyangu, nimekutumainia wewe. Kwa nini? Kwa sababu sauti ya Mungu kwenye neno la Mungu lazima ikubadilishe. Ukisikia sauti ya Mungu kwenye neno lake lazima ikugeuze. Huwezi kubaki hivyo ulivyo. Ukiona umebaki hivyo ulivyo, wewe umehubiriwa neno la Mungu lakini hujaisikia sauti ya Mungu. Inawezekana umehubiriwa neno la Mungu lakini umeisikia sauti ya mchungaji wako au umeisikia sauti ya nabii wako kwenye neno la Mungu. Neno la Mungu kinywani kwa mtumishi linapaswa kutuletea sauti ya Mungu aliye hai. Haleluya kwa mwana kondoo. Mama wa Sarepta anasema, hakika wewe ni mtu wa Mungu, nimetambua. Kwa nini? Kwa sababu neno la Mungu kinywani mwako ni kweli, hakuna mashaka.
Hakuna mashaka. Bwana Yesu asifiwe. Ili watu wamtumaini Mungu, tunahitaji kuwapa neno la Bwana lenye sauti, lenye ajenda ya Mungu aliye hai na si vinginevyo. Glory be to God. Simama kwa miguu yako. Uone ungekuwa umeshafika pale. Heri wamtumainio Bwana, wamtumainio Bwana. Sogea hapa mbele. Wamtumainio Bwana watapata baraka. Nisikie makofi yako. Sogea hapa mbele, sogea hapa mbele tumuimbie.